Mama, mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri, asante, tunakushukuru.
Eh.
Tunapata burudani, tunapata furaha, mawazo yote yanaishia hapa.
Ule usemi wangu wa kusema kwamba na kata ya Ludete naondoa stress kwa wakina mama, wakina baba, ni kweli stress hakuna.
Tunaona tunavyonawi, yaani sasa hivi tunawahi na kuoga mapema kwa ajili tuwahi na siti za mbele.
Eh, eh, au sio?
Hii ni furaha kwa ajili yako, yaani wewe ndio umetupa burudani.
Asante, asante sana, asante.
Awamu nyingine tena, msemo wa Yanga wanasema mwakani.
Asante sana. Na mimi natambua umuhimu sana wa wananchi, ndio maana nimetoka jukwaa kubwa nimekuja kukaa na nyinyi, kwa sababu natambua umuhimu wenu, natambua umuhimu wenu, na ninatamani sana na ninakuwa na furaha sana kuona mnapata furaha.
Na mtu tunasikia tu Misungwi Misungwi. Siku ambayo alikuja kuzindua hapa, unacheza hapa, ndio kaanza kusema ni huyu mwenye namba 6, yuko kavaa namba 6. Ndio maana hata kujua
Ya Feito.
kiungo.
Mheshimiwa, tena moyo wa
Eti
Tunapata burudani hapa. Ilikuwa yaani miaka yote ilikuwa haijawahi kutokea hii.
Kutokea.
Haijawahi kutokea.
Miaka toka imeanzishwa Ludete.
Ah, bado ni wewe.
Sawa kabisa.
Na yani tunashukuru sana sana.
Sawa kabisa.
Endelea tu kuwa na moyo huo.
Sikia amani.
Na sisi tupo karibu na wewe.
Mheshimiwa, kwanza kitu cha kwanza sisi tunashukuru kwa kutuletea hii burudani hapa Mji Mwema. Kitu cha kwanza tunajivunia kwa uwepo wako wewe. Bila wewe hii burudani kwanza isingekuwepo, kitu cha kwanza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa yale ambayo umetuletea hii burudani na watu wengi tumeenjoy kwa kweli kupitia kwako.
Na vijana wenzangu wamepokeaje wakati wa Ludete?
Kwanza hili jambo wamepokea vizuri, wanashangwe sana kupitia kwako na watu wote. Ndio maana unaona mkusanyiko wa watu wengi hapa wanaangalia mpira, kuangalia kupitia kwako, na hii burudani na imetuwezesha zaidi kujifunza vitu vingi.
Sawa.
Kwa mfano vipaji vimetokea ndani ya uwanja huu na vitu vingi vinatokea ndani ya vitu, wajasiriamali wenye biashara zao wanafanya, kwa kila kitu kinafanyika hapo, kwa tunajivunia sana.
Wajasiriamali wanauza.
Sasa mimi nataka niwashauri, wewe ni kijana.
Sawa.
Wewe ni kijana.
Sawa.
Kwa hiyo nataka kuwashauri mjue kabisa kwamba sisi nchi yetu ni Tanzania.
Sawa. Sawa.
Na kwa sababu nchi yetu ni Tanzania, hatuna sehemu nyingine ya kutokea.
Sawa.
Na tulichotakiwa kufanya ni kulinda amani yetu.
Sawa.
Yaani amani yetu. Hii yote burudani inayofanyika hapa.
Sawa.
Kwa sababu nchi yetu ina amani.
Sawa, sawa.
Tunapokuwa na amani tunakuwa na nini? Na furaha.
Furaha.
Hakuna furaha inaweza ikaja bila amani.
Sawa.
Na amani itakapokuwepo furaha ndio inafanya nini?
Inatokea.
Inakuwepo. Na tunatoa msongo. Na nataka niwahakikishie kitu kimoja.
Sawa.
Hii itakwenda ligi mpaka miaka 5 ya kwangu ya uongozi.
Tutashukuru sana. Tutashukuru sana mheshimiwa.
Na bado itaendelea kupanda zaidi.
Sawa kabisa mheshimiwa.
Kikubwa ni kupeana, kuombeana.
Sawa.
Mnapoona kuna changamoto yote, msisite kuniambia, si kuchukua maamuzi.
Sawa mheshimiwa.
Tunataka tuwe wa mfano, lakini wakina mama mkumbuke tarehe 26 mwezi huu tuna mwenge.
Sawa.
Na mwenge wa uhuru utakuwa pale Ludete.
Sawa.
Hii yote ni kuona rais wetu, daktari wetu Samia Suluhu Hassan anaona kabisa kwamba wananchi wakati ya Ludete wanaishije, wana mshikamano gani na wana furaha gani.
Sawa. Sawa. Sawa mheshimiwa.
Rais wetu anasema lazima kiongozi unapopata mamlaka uweze kutoa tabasamu kwa wananchi. Ndio hii falsafa yake, tunatoa tabasamu.
Tunashukuru sana mheshimiwa, tunashukuru.
Enjoy. Si ndio hivyo? Wewe mzee wa nini? Si unatoa tabasamu na wewe? Hata mbona hawakuoni umecheka?
Leo amefanya biashara.
Biashara mnafanya, si ndio?
Ndio.
Kusomesha watoto.
Ndio.
Kwa hiyo mjue sasa hivi yani ni mwendo mdundo. Sisi kazi yetu ni kufanya ni maendeleo na vyombo.
Sawa.
Na tarehe 15 kesho tunaenda nadani pale Msonga pale tunaandaa ng'ombe.
Asante sana. Sawa.
Watachinjiwa kule.
Sawa.
Ng'ombe watakuwepo, kila mwananchi atapata foil akiwa anaangalia mpira anakula nyama.
Sawa. Asante sana mheshimiwa. Kwa hiyo asante sana mheshimiwa.
Naomba Mungu akubariki, uendelee na moyo huo huo. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa na biashara, nilikuwa nauza zabibu, nimeweza kunichangia zote zimeisha.
Asante.
Ilikuwa kama zabibu za 55,000, nimeweza kuchukua zote, na wenzangu wafanya biashara wadogo wadogo wameweza kuuza biashara zao, wenye miwa, wenye mahindi. Mungu akubariki, endelee kuwa na moyo huo huo.
Amina sana.
Haya mheshimiwa, akuongezee na mingine hata kama ni 10, 15 bado endelee kuongoza.
Haya, tuko pamoja.
Sawa mheshimiwa.
Haya, asante.